Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Thalathatul Usul, sharhi ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Bado tuko katika al-aslu thani, msingi wa pili. Qala rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa ma'naha ay la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah. Na maana yake la ilaha illa Allah ni kwamba hapana Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha nafiyan jamia ma yu'badu min dunillah. Kauli ya la ilaha inakanusha na kuondoa kila kinachoabudiwa badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa Allahu muthbitan al-ibadata lillahi wahda. Na kauli ya illa Allah inathibitisha kuwa ibada ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La sharika lahu fi ibadatihi, hana mshirika katika ibada yake. Kama annahu la sharika lahu fi mulkihi, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika ufalme, hana mshirika katika umiliki wake. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea maneno haya ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa qawluhu wa ma'naha ay maana la ilaha illa Allah, na kauli yake na maana yake, yani maana ya kauli ya la ilaha illa Allah ni kwamba alla ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fashahadatu an la ilaha illa Allah, basi kushuhudia kwamba hakuna Mungu wa haki anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. An ya'tarifa al-insanu bilisanihi wa qalbihi, ni kwamba mwanadamu afaa akiri kwa ulimi wake na akiri moyoni mwake, bi annahu la ma'buda haqqun illa Allah azza wa jalla, ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu ilahun, kwa sababu ya neno ya hili ilaha, bimaana ma'luhin, kwa maana yake hii ilah ni yule wa kuabudiwa. Wataalluhu attaabudu, na taalluhu maana yake ni kuabudu. Ndio Sheikh anasema wa jumlatu la ilaha illa Allah mushtamilatun ala nafyin wa ithbatin. Na sentensi hii na kauli hii ya la ilaha illa Allah inajumuisha mambo mawili: nafyin, kukanusha, wa ithbatin, na kuthibitisha. Amma nafyu fahuwa la ilaha, ama kukanusha ni qaul kusema la ilaha, yani hakuna Mungu yeyote anayestahiki kuabudiwa. Wa amma alithbatu fahuwa illa Allah, na ama kuthibitisha ni qaul illa Allah, yani isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wallahu lafdhul jalalati, na neno Allah ni jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala.
Badalun min khabari la almahdhuf, na linachukua nafasi ya habari ya neno la, yani hapana, yani ambayo imefichwa katika kauli hiyo. Wataqdiru la ilaha haqqun illa Allah, na makadirio ya maana yake ni hapana mola wa kweli anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa bitaqdirina alkhabar bihadhihi alkalimati haqqun, na kwa kukadiria kwetu, yani kuweka kwa ufafanuzi habari kwa neno hili la haqi, yani wa haqi, yatabayanu aljawabu anil ishkali attali, inabainika jawabu la tatizo lifuatalo. Vipi? Wa huwa kaifa yuqalu la ilaha illa Allah, yani vipi inasemwa hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu, maa anna hunaka alihatan tu'badu min dunillah, ilhali yapo miungu mingi inayosujudiwa na kuabudiwa badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad sammaha Allahu ta'ala aliha, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe Allah ameiita miungu hiyo kuwa ni miungu. Wasammaha abiduha aliha, na pia wale wanaoiabudu wameiita ni miungu. Kwa dalil, qala Allahu tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min duni llahi min shay, na miungu yao waliokuwa wakiyaomba badala ya Allah subhanahu wa ta'ala haikuwafaa kitu. Lamma jaa amru rabbik, ilipokuja amri ya Mola wako mlezi. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah endelea anasema, wa kaifa yumkinu an nuthbita al-uluhiyyat li ghairi llahi azza wa jalla, na inawezekanaje kuthibitisha au kukiri kukubali uungu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Warasulu warusulu yaquluna liaqwamihim, hali ya kuwa mitume alayhi salatu wassalam waliwaambia watu wao, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, hamna Mungu wa haki isipokuwa yeye. Waljawabu an hadha alishkali yatabayanu bitaqdiri alkhabari fi la ilaha illa Allah, na jibu la tatizo hili linaeleweka kwa kukadiriwa, yani kufasiriwa kwa usahihi habari katika kauli ya la ilaha illa Allah, hapana Mungu illa Mwenyezi Mungu. Fanaqul, basi tunasema hadhihi alalihatu allati tu'badu min duni llahi hiya aliha, hawa miungu wanaoabudiwa badala ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miungu, lakinaha alihatun batilatun, lakini ni miungu ya urongo. Laysat alihatan haqqa, si miungu ya ukweli. Walaysa laha min haqqi aluluhiyati shay'un, na miungu hii hayana chochote katika haki ya uungu. Wayadullu ala dhalika qawluhu ta'ala, na jambo hilo linaonyeshwa linathibitishwa na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesema dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, nayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa kweli. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na kwamba wale wanaowaomba badala yake ni batil, ni wa urongo. Wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye juu, ndiye mkubwa. Sheikh anasema wayadullu ala dhalika aidan qawluhu ta'ala, na vile vile jambo kama hili linaonyeshwa linathibitishwa tena na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema afara'aytumul lata wal uzza, je, mmemuona Lata na Uzza? Wa manata thalithata al-ukhra, Na Manat mwingine watatu. Alakumudhakaru walahul untha, je, nyinyi mnao wana, yani watoto wanaume, na yeye ndiye awe na wanawake? Tilka idhan qismatun dhiza, huo ni mgawanyo wa dhulma. In hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum, hayo hayakuwa ila ni majina mliowapa nyinyi na mababa zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah subhanahu wa ta'ala hakuleta uthibitisho wowote juu ya hayo. In yattabi'una illa dhanna wama tahwa al-anfus, hawafuati ila dhana tu na kile kipendacho nafsi. Walaqad jaahum min rabbihimul huda, na kwa yaqini uongofu ulikwisha wafikia kutoka kwa Mola wao mlezi. Wa qawluhu ta'ala an Yusuf alayhi salatu wassalam, na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, Allah anasema ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum, hamwabudu badala yake ila majina tu mlioyapangapanga nyinyi na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah subhanahu wa ta'ala hakuyateremshia hayo uthibitisho wowote. Idhan, Sheikh anasema basi kwa hivyo, famana la ilaha illa Allah, maana ya la ilaha illa Allah, maana yake la maabuda haqqun illa Allah azza wa jalla, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fa amma alma'budatu siwahu, ama wale wanaoabudiwa badala yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna uluhiyataha allati yaz'umuha abiduha laysat haqiqatan, basi ule uungu wao ambao wanaabudu wanadai si ya kweli. Ai uluhiyatun batila, yani huo ni uungu wa urongo tu, uungu wa batil. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.